Wadogo. Oya.
Naam.
Umekaa huko vipi?
Nimetulia zangu tu.
Umetulia vipi sasa? Unakaa kaa peke yako vipi? Unawaza nini? Sikiliza ndugu yangu. Maji yakimwagika hayazoleki. Ni vyema tu tukae tutulie. Sawa. Ila mimi mwenzio na wazo. Hizi vimali vyotuachia na nyumba na mashamba tuaje tuuze tu, kila mtu asepe kwa mpango wake.
Tusukume mali?
Eh. Baba alivyofariki nafikiri kafa kafaje, unafikiri uzee ule? Yule akalogwa yule. Mkumbuka yule shangazi yule. Waliogombana baba kule mipaka ukatiana kati ya mama heka kule. Si ndio hicho hapo? Shangazi mwenyewe mjomba tuongee. Sisi hatutaweza, mimi hapa Bongo simeshapakataa, sipataki, mimi natembea nataka zangu Sauzi.
Kwa hiyo inawezekanaje wewe unasema tuuze? Yaani kirahisi rahisi tu wewe unakuja unatoka kule unakuja unasema tuuze.
Ndugu yangu, wewe jua mdogo wangu, unafufua mengi. Sawa. Kwanza baba alikuwa mfupi, alikuwa mweusi. Sawa. Mimi nakumbuka kabisa na umri miaka 18. Baba aligomfiana mama, mama aliondokaga. Na wewe uende ukatokea huko huko. Sawa. Sasa mimi kama unataka tuuze nikupe angalau kidogo. Unanielewa?
Kama hivyo sikubali.
Sasa nikwambie kitu. Mimi mwanangu najikataa Sauzi. Sina mpango wa kuishi Bongo.
Unataka kuniambia kwamba Sio baba mmoja.
Mimi nishamaliza. Kana mdogo, sikiliza nakwambia. Nazi haishindani na jiwe. Ukitaka ndio hivyo, utake si ndio hivyo.
Yaani mimi sitaki kukubali. Yaani hivi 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 ndio maana baba aliniambia wewe mtu ndugu yako ana tamaa, na kweli sasa nianze kuona tamaa zenyewe. Kweli ni iwe mbwai au mbwai, mimi siwezi kukubali kabisa.
Mdogo wangu hapo nilichokuitia mimi, maana najua mume wako mtata sana. Na najua mdogo wangu mpaka kufika huko umefanya kazi. Kufika hapo. Kapelo kanipigia simu tangu jana. Kunipigia simu kwamba kaka yake yule wanagombana. Na mimi sielewi watoto wanachogombania kitu gani. Kwa sababu tulishakaa nao kikao cha mwisho miezi 6 tu nyuma kabla baba yao hajafa nyuma. Haya. Baba yao mwenyewe alitaka waelewane na lao liwe moja, lakini cha ajabu kaka yake anaonyesha kuwa mtata. Na ili jambo Kapelo kanieleza jana, na maana siku zote wanagombana sisi wanatuficha. Kwa hiyo mimi kukuita kuhusu huyu hapa, sio huyu tu. Huyu maana ndo katuita sisi tuje hapa tumsikilize anachotaka kuongea.
Kaka. Kaka.
Oya.
Shangazi washafika, njoo.
Kwa hiyo kuna nini?
Kwanza zima sigara yako ukiwa unaongea na shangazi yako.
Na ndo namtizama hapa. Yaani hata haya haoni. Yaani ndo umekuwa hivyo mwanangu kama teja.
Kwanza mimi sijajua umenitia nini.
Naomba afu unapoongea na mimi naomba unitazame usoni. Yaani ndo umekuwa hivyo kama teja. Yaani kweli Kapelo alichokuwa ananiambia jana ndo nimekiamini mdogo wangu.
Umeamini dada?
Ha! Yaani mtoto ndo kawa hivi.
Watoto wamebadilika.
Mwanaume anakuambia mbea mambo ya Mungu sasa tunamaliza wenyewe.
Hebu subiri kwanza. Mpe hebu nafasi mdogo wako kwanza aongee tumsikilize anasemaje. Maana yeye ndo alotuita.
Mwacha azungumze maana
mwacha kwanza azungumze.
Shangazi zangu. Nyinyi wazazi wangu. Nyinyi ni kama baba zangu, au sio? Nimeamua niwaite hapa kuja tuzungumze. Mimi na ndugu yangu hapa tuna matatizo, tuna mgogoro. Yeye kaniambia nyumba hii tuuze. Tuuze tugawane hela, yeye anataka kwenda zake si South, si amepata demu Mkaburu, sijajua. Umeona bana? Tuna mgogoro, anasema oh, mimi na huyu sio watoto wa baba huyu mmoja. Anavyodai yeye, si baba alisafiri, si akaenda wapi, si aligombanaga kipindi hicho, mimi sielewi. Eti mimi ni mtoto wa mchepuko. Sasa sielewi.
Ndio anavyosema hivyo.
Ndio nimeamua niwaite nyinyi hapa. Mjaribu kusema.
Subiri kwanza mwanangu, samahani kidogo na kukatiza. Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi unaweza kumwambia mdogo wako maneno kama hayo makali hivi? Huyu si mdogo wako wewe?
Sasa hata kama mdogo wangu, kwani mama mali baba alizochuma si zetu sisi?
Mali ni za kwenu, lakini kwa hatua hii uliofikia sio hatua nzuri hata kidogo.
Bwana, sikiliza shangazi. Mimi gogoro baba hadi anafariki gogoro na ujua.
Wewe sikiliza, subiri nikwambie, mimi ni shangazi yako kumbuka, umesikia? Hizi mali zisiwafanye nyinyi mjitenganishe na sisi.
Ina maana sikiliza, naomba nikwambie tena unisikilize. Huyu kutuita sisi hapa sio kwamba sisi hatuna akili. Sisi tuna akili zetu, tumeacha kazi zetu tumekuja hapa, si ndio mdogo wangu?
Ndio dada.
Umeona kitu anachojibu huyu mtoto? Sasa mimi ndo naamini maneno ya huyu. Unajua jana wakati ananielezea, mimi nilikuwa siamini kabisa. Hebu naomba unyamaze huyu aelezee kwanza, tumsikilize mpaka mwisho anachokiongea. Tena naomba ninavyoongea usiniangalie hayo macho yako ya kuvuta bangi. Umenielewa eh? Hebu jielezee maelezo yako kwanza.
Ndio hivyo sasa nimewaita hapa.
Maana naona mnanichanganya.
Ndio hivyo shangazi, nimewaita hapa. Tuone tunafanyaje. Kama na nyinyi mnaafiki kweli tuuze hiyo nyumba au vipi?
Nyumba iuzwe na mashamba yauzwe. Mimi nipeni changu, mimi nitembee. Mimi hapa nimeshakwambia shachoka bongo, mimi sipaelewi.
Lakini
Hata sisi kama shangazi zenu sisi hatujaafiki hilo swala la kuuza nyumba wala kuuza shamba.
mimi mwenyewe
Yaani naona mdogo wangu
Hatujaliafiki kabisa. Au unasemaje dada?
kabisa hapa akiuzwi kitu, akiuzi kitu.
Mimi kwa upande wangu sijaliafiki.
Mimi ndo nishakwambia, mimi ndo shangazi yako mkubwa. Hapa hakuna kinachouzwa,
Lazima kiuzike.
Hamna kuuza nyumba wala shamba.
hakuna kuuza kitu chochote.
Hivi shangazi.
Hivi nyinyi mnataka kuwa machizi eh?
Hebu shangazi sikiliza.
Mnataka kuwa machizi eh?
Shangazi, hivi wewe unavyoona kabisa huyu hapa kafanana nani? Kafanana nani huyu? Kwetu kuna familia yetu kuna mtu kama huyu.
Hivi huyu ana akili kweli huyu mtoto? Kwa hiyo leo naongea kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nini?
Na hii yote inatokana kwa sababu ya mali.
Nakumbuka kipindi kile baba alipogombanaga na mama alipoondokaga huyu, si ndio alikuja na mimba huyu hapa.
Eh.
Huyu unaona huyu? Huyu tunafanana huyu?
Hivi huyu mtoto kweli hizi bangi ni mbaya, nimeamini.
Hatufanani chochote.
Umeamini kama bangi mbaya eh?
Unajua mimi huyu taarifa zake unajua nilikuwa nazisikia muda mrefu sana.
Na hii yote kwa sababu ya mali, wanakanana ndugu kwa ndugu. Damu moja lakini wanakanana kisa mali.
Yaani kumbe wewe ni mjeuri kiasi hicho eh?
Nakwambiaje mimi, nakwambiaje hii ngoma inauzwa.
shangazi,
Ehe.
Mimi na mambo yangu ya kufanya, kwanza nataka niende maskani.
Kwa hiyo hebu naombeni kwanza msituchanganye. Ehe, ongea kwanza eh.
shangazi, kama undugu mimi navunja hapa hapa. Kwa sababu huyu sio ndugu yangu.
Na ukivunja na mali huna.
Hivi nyinyi subirini kwanza.
Na ukivunja ndio huna, wewe huna chochote.
Ah, hebu subirini nyinyi watoto. Kwa hiyo mmetuita hapa mtukejeli, mmetuita hapa tuwasikilize.
Huyu ndio aliyokuita. Mimi sijamuita mtu, na kwanza sijui kama mmeitana wala mimi nashangaa mambo yenu.
Huyu hata kama kaniita, kuniita si kwa swala lako wewe eh? Na pia nataka kila mmoja aongee. Naomba huyu kwanza amalize kuongea. Unajua wakati huyu anaongea umemkatiza. Alafu unachokiongea wewe hakina pointi. Unajua sasa hivi unadharau sana. Umekuwa eh? Watoto wadogo kama nyinyi mnatudharau sisi watu wazima, si ndio?
Nisikilize.
Hebu naomba jielezee kwanza Kapelo.
Nisikilize. Shangazi, hapa ngoma zinauzika, mashamba yanauzika, nyumba inauzika.
Mimi nasemaje kama mimi shangazi yenu akiuziki kitu chochote hapa? Ina maana nyinyi mmekuwa na hivyo viduku vyenu kichwani. Uhuni tu ndo mnachojua nyinyi na mibangi hiyo. Kumbe nyinyi wakati sisi hatupo hapa mnajifanya mnaelewana, kumbe hamuelewani. Na wewe kwa nini siku zote usitupe taarifa juu ya hili? Lini ameongea hayo maneno?
Na mimi kaniambia juzi.
Huyu muongo. Huyu
Kaniambia juzi.
Kwa sikilizeni.
muongo. Alafu huyu mtoto wa kiume na kwa mambo ya kike kike huyu.
Naomba
Embu dada nisikilize. Wameshauza hayo mashamba, wameshauza nyumba, wanaenda wapi? Wameshagawana hela.
Mimi naenda South.
Hata mimi nashangaa, sijui
Hawajui kama kuna maisha baada ya hela.
Mimi naenda South.
watoto wao sijui wanaelekea wapi.
Mmetumia hela zimeisha, mnaenda wapi?
Mimi naenda South.
Afu ukishaenda Sauzi.
Nataka nioe nibaki hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo na wewe sikiliza, kwa hiyo na wewe na huyu akili zako sawa, si ndio? Na za huyu.
Mimi naoa nabaki hapa hapa nyumbani, lakini swala la kuuza mimi sijaafiki kabisa.
Kwa akili zako sawa na za huyu.
Swala la kuuza sijaafiki.
Mimi nasemaje? Nyinyi watoto mnataka mtupande sisi vichwani.
Jamani mimi najikataa nenda zangu maskani.
Kwa hiyo wewe unadharau sana. Kwa hiyo maskani yako bora kuliko sisi shangazi.
Ah.
Kwa hiyo sisi mmetupotezea muda wetu hapa, si ndio?
Wala mnanichanganya.
Tumeacha kazi kibao kuja kuwasikiliza nyinyi hapa.
Wala mnanichanganya.
Hivi ndo kaharibika hivi Kapelo.
Wewe acha tu.
Sasa mimi nasemaje? Hapa mimi naondoka. Na kama naondoka mkumbuke kwamba nitarudi hapa. Umeelewa eh? Sasa naomba uongee na kakako, mkae chini mjadiliane kwamba hapa akiuzwi kitu chochote, mmenielewa? Mimi naondoka, mmenielewa eh? Ila nitarudi baada ya siku mbili.
Kwanza ningejua kama mambo yenyewe ndio haya, hata usingenipigia simu dada.
Yaani hata mimi, yani mnatuchanga, yani mimi mwenyewe najuta hata kwa nini nimekuja.
Nimeacha mambo yangu kibao kabisa huku nyuma. Alafu tunakuja hapa mambo ndo haya.
Hivi kakako ndo na akili mbovu hivi. Sasa mimi naondoka na naambiaje hivi, naondoka na nitarudi.
Swala ndio hilo. Marufuku kuuza shamba wala nyumba.
Sasa na wewe kama utakuwa na akili kama za kaka yako, kama umeamua, sikiliza mwanangu, kama umeamua msimamo wako upo tofauti na kaka yako kwamba wewe hautaki kitu chochote kiuzwe, hapa tunaenda mahakamani, umenielewa?
Mwache mfuate kakake aone kama atajalala porini.
Sasa na hizo bangi zake, yeye anavuta bangi yeye, na hivyo vijiwe vyake anavyoenda, sasa tutajua huko huko na tutampeleka polisi, tutamfunga.
Sisi wenyewe shangazi zako tupo pamoja na wewe. Hakuna kuuza shamba wala nyumba, sawa?
Aliuzi shamba wala nyumba. Kaka yangu aliacha hizi mali ili nyinyi mzitumie vizuri. Anaenda South, kwa South amesikia kuna maisha. Kuna wangapi wameenda South sasa hivi wanataka kurudi?
Dada, acha twende. Kitakachoendelea utatupigia simu.
Mimi naondoka kwanza hapa nasikia pressure. Nimechoka mambo yenu. Mimi naondoka.
Utatupigia simu kitakachoendelea.
Haya, hamna shida shangazi. Ngoja
Kwanza hata kutusindikiza utusindikize.
nawasindikiza shangazi, tunaondoka.
Vijana siku hizi hapana.